Sasa kuna hili jumba la kishua ambalo ni jumba lenye watu wenye pesa nyingi sana, lakini humu ndani kunaonekana kuna huzuni. Hii familia kwa sasa ipo kwenye msiba, maana imempoteza baba, mama kwa wakati mmoja. Sasa majirani na watu wa karibu wa hii familia wakawa wanatoa faraja kwa mfiwa, na aliyefiwa ni huyu dada ambaye alikuwa ni mtoto wa kipekee sana kwenye hii familia, ila hapa rafiki yake akawa anazidi tu kumpoza na kumpa moyo. Sasa baada ya kuondoka wale majirani, huyu dada alifika humu chumbani mwake akawa anamwaga machozi mengi sana huku akimlilia Mungu. Ila huyu dada yeye anafahamika kama Roseline na ndio mtoto wa kipekee sana kwenye hii familia, na yeye ndo amekumbwa na msiba wa kumpoteza baba mama kwa wakati mmoja. Na kwa bahati mbaya mzee alijua kutunza sana kete. Kwa hiyo Roseline hana hata mdogo wake wala kaka yake. Yeye ndo mtoto wa kwanza na wa mwisho. Sasa mwezi mmoja baadaye Roseline alizidi tu kuwa mpweke. Ila wakati kakaa hapa sebuleni akasikia kuna mtu anagonga hodi. Basi Roseline akanyanyuka hapa na kwenda kumfungulia. Sasa anayeingia humu ndani ni huyu mshikaji. Huyu jamaa ni mpenzi wa Roseline. Lakini Roseline anaonekana na hasira sana, sijui kamfanyaje. Basi huyu jamaa akawa anamuomba sana msamaha Roseline. Msamaha usaidii? Sawa, lakini naomba unisamee, nilikuwa busy eti. Hebu ngoja kwanza. Hivi upo serious kweli? Yaani wazazi wangu wamefariki na hujatokea alafu unasema ulikuwa busy? Ah, sawa mpenzi wangu, lakini naomba unisamee. Yaani ungejua ulivyoniumiza. Sasa huyu mwamba yeye anafahamika kama Jeff. Sasa kitu kinachomkera Roseline ni kwamba huyu jamaa hajawahi kutokea msibani kabisa mpaka msiba unaisha. Alafu isitoshe wale ni wazazi wake na mpenzi wake. Sasa kesho napo kwa Roseline kuna mtu akawa anamfungulia mlango alafu anaingia humu ndani. Ila huyu anayeingia humu ndani ni wakili na anafahamika kama Baristi. Sasa Roseline akawa anamkaribisha huko anamwambia amletee kinywaji. Ah, nipo sawa kwa sasa, naomba tujadili mambo ya msingi. Ah, haya sawa. Sasa Roseline nashindwa hata nianzie wapi. Ila ni kwamba uchunguzi umekamilika na inaonyesha baba yako alikuwa anajishughulisha na shughuli ya haramu. Ah, una maana gani? Yaani ni kwamba mali zote za baba yako zimechukuliwa. Unajua unanichanganya, hebu nieleweshe. Sasa huyu wakili Baristi anampatia taarifa Roseline kuwa mali za baba yake kuanzia kampuni mpaka hii nyumba zimezuiliwa. Eti baba yake alikuwa anajishughulisha na shughuli ya haramu. Alafu akamwambia tena eti kuwa hii nyumba ili aweze kuipata anatakiwa atoe milioni 30. Na mbaya zaidi hata pesa za kampuni na zenyewe zimechukuliwa. Ah, Roseline alihisi kuchanganyikiwa, maana anakuwa hana chochote. Alafu mchizi akamwachia dokumenti pale kwenye meza na kusepa. Sasa siku iliyofuata tunadondoka kwenye ofisi moja hivi, tunamuona Roseline anakuja kusalimiana na huyu mzee. Sasa huyu mzee alikuwa ni rafiki mkubwa sana na baba yake na Roseline. Basi akawa anamkaribisha Roseline kiti hapa, afu naye akaja huku kukaa. Sasa Roseline baada ya kukaa hapa na kumsalimia huyu mzee, huyu mzee akawa anamuomba Roseline msamaha sana, huku akizidi kumpa pole maana akaondokewa na wazazi. Lakini huyu mzee akamhakikishia Roseline kuwa kama Roseline ana shida yoyote asisite kumwambia. Basi Roseline akawa anamkubalia tu. Sasa huyu mzee akamwambia kuwa amesikia eti mali za baba yake zote zimezuiliwa. Roseline akakiri akasema ndiyo, ndo maana anatafuta msaada na amempigia kila mtu lakini hamna mtu anayemsaidia. Sasa huyu mzee akamwambia Roseline kuwa hilo swala mwachie yeye na yeye atajua nini cha kufanya. Basi Roseline akawa anazidi tu kumshukuru. Haina haja wewe unishukuru. Unajua sisi ni familia. Roseline akawa anacheka tu. Na najua kwa sasa huna hela, si ndio? Roseline anatikisa tu kichwa. Basi utakuwa unafanya kazi kwenye kampuni yangu na nitakuwa nakulipa. Basi Roseline akafurahi, maana ni mtu mmoja tu ndo amemwambia atamsaidia. Sasa kuna kitu natakiwa ukifahamu. Huyu mzee ni babake na Jeff, ambaye huyo Jeff ndo mpenzi wake na Roseline. Na isitoshe huyu mzee alikuwa na urafiki na babake na Roseline. Sasa baada ya pale siku za mbeleni, Roseline alikuja kumhadisia huyu rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Chika. Akanamwambia kuwa babake na Jeff anataka kumfanyia mpango aende Uingereza ili akafuatilie mirathi ya kampuni. Sawa, kwa hiyo unatarajia kuondoka lini? Nadhani nitaondoka Ijumaa na nitarudi baada ya kufuatilia mali zote za baba yangu. Chika anamtazama tu. Sasa Roseline alikubali hilo swala, maana babake na Jeff alimhakikishia kila kitu kitakuwa sawa. Sawa Roseline, lakini unaonaje tufanye jambo moja? Ah, Roseline akageuka maana Chika kampa habari ya kushangaza. Akawa anamuuliza na wazo gani? Mimi naona kwa kuwa unaondoka, hii nyumba tuipangishe. Sasa Chika akawa anamshauri Roseline kama vipi watafute mtu mwingine awe anapanga humu ndani ili pesa inayopatikana iweze kukidhi mahitaji baadhi ya Roseline. Roseline akajikuta anafurahia sana mawazo ya rafiki yake. Maana hata hivyo Chika alimwahidi kuwa nyumba hii ni kubwa na akienda hata akirudi watagawana vyumba yeye na mpangaji wake. Sasa Ijumaa nayo ikawa imefika, lakini Roseline akawa yuko busy tu anaongea na simu. Sasa baada ya Roseline kukata simu, mpenzi wake akawa anakuja amewaka, akawa anamfokea Roseline eti anaongea na simu atachelewa airport. Sasa Roseline akamwomba jamaa msaidie begi, mwamba akaondoka hivyo hivyo. Roseline akamind maana alitaka asaidiwe begi. Sasa siku iliyofuata tunamuona Chika anaingia na wageni humu ndani. Hii nyumba ni ya Roseline na inavyoonyesha Chika atakuwa amepata mpangaji wa kupanga humu. Sasa anayepanga ni huyu binti, ila ana mapepe kishenzi na anafahamika kama Veronica. Basi wakawa wanazunguka humu ndani na kuoneshana vyumba baadhi. Basi baada ya wenyewe kuondoka, Veronica kabaki humu ndani Ikiwa anajitawala kishenzi. Ila huyu Veronica kazi yake kubwa ni content creator, kwani mtu wa kujiposti sana TikTok na mazingira akawa amejikuta yamemvutia kishenzi. Basi baada ya mwezi mmoja mbeleni, kuna ndege tunaiona inatoka Uingereza na kutua hapa Nigeria. Ila muda mchache tunadondoka mitaa hii ya makazi, tunaona kuna gari imesimama hapa getini. Ila inaishuka kuja kufungua hapa ni Roseline. Inavyoonyesha Roseline kaisha maliza kilichompeleka Uingereza. Sasa baada ya kufunga geti na jamaa kwenda kupaki gari, Roseline alikuja kwenye gari lake akachukua mkoba na akawa anataka kuingia ndani. Sasa mpenzi wake akatokea na kumuuliza kuwa, mpenzi, mbona unaacha begi na kuondoka? Ah, mpenzi wangu nimechoka, naomba unisaidie. Acha zako bwana, hebu njoo uchukue begi lako na uondoke nalo. Roseline alimshangaa sana mpenzi wake, yaani ni kama mtu fulani hivi ambaye hamjali. Sasa baada ya jamaa kufungua buti ya gari, Roseline akaingia hapa na kuchukua begi lake. Sasa walikuwa wanataka kuingia ndani, wakasikia kama kuna sauti ya miziki mikubwa. Wakabaki wanashangaa, hii nyumba tangia lini ikawa na miziki ya hivi? Ila humu ndani Veronica yeye ni mtu wa kuukata tu, maana sana anapenda miziki. Sasa wakati Roseline anavyoingia humu ndani na Jav, wakabaki wanashangaa, sauti ni kubwa na Veronica yeye haelewi chochote hapa. Na hivi isitoshe hawamjui. Basi Jav akachukua remote na kustopisha ule mziki. Veronica akashtuka, akaanza kuwa mind shida ni nini? Ila wenye nyumba wanamtazama tu. Ah, kwani hivi nyinyi ni wakina nani? Na kwa nini mnaingia humu ndani bila kupiga hodi? Au mnajihisi nyinyi ni wenye nyumba? Mchizi upo kimya. Sasa Roseline akajitambulisha kuwa ni mwenye nyumba. Ah, kumbe mwenye nyumba. Basi Veronica akataka kumpa mkono Roseline, lakini Roseline yupo kimya tu. Veronica akamgonga kwenye tumbo. Basi Veronica akawa anawakaribisha eti waingie humu ndani. Hivi wewe una kichaa? Yaani unanikaribisha kwenye nyumba yangu mimi? Hivi wewe ndo tutakuwa tunaishi wote humu ndani? Bila shaka, kwani kuna shida gani? Hebu ngoja kwanza. Hivi unaweza ukaniambia kwa nini unaifanya hii nyumba kama klabu? Kwani wewe nani kwanza? Au ndo bodyguard wake? Mchizi akacheka. Eti ananiita mimi bodyguard. Eh, kwani kuna shida? Sikia, mimi ni mpenzi wake. Ah, mchumba. Yaani Veronica hata ajari. Ndo kwanza baada ya maongezi akachukua remote yake na kuplay muziki. Sasa hichi kitu kilimkera sana Roseline. Akafika huku chumbani akawa anampigia simu rafiki yake Chika, lakini kwa bahati mbaya Chika akawa hapokei simu. Mara alitaka kumwambia amemletea mtu wa namna gani. Basi mpenzi wake akawa anampoza Roseline, anamwambia kile kitu kitakaa tu sawa. Sasa mchizi naye akawa anataka alete mambo ya kutaka unyunyu, anataka aone shimo bwana. Sasa Roseline akamkataria. Sasa mchizi akamwambia kwa nini anafanya hivyo wakati anatakiwa awe romantic? Kwani unashindwa kuniona kama nina msongo wa mawazo? Sasa si ndio maana nataka nipunguze. Nataka upunguze kwa zina. Mchizi akawa hana cha kuongea, akabaki kimya. Basi akaanza kumlaumu Roseline kuwa anajidai siku hizi yuko bize, mara na mawazo. Sasa hichi kitu mchizi hakupendezwa nacho, akawa anaondoka. Sasa Roseline akataka kumbembeleza, lakini ndio hivyo jamaa akawa ameshasepa. Lakini sasa majira ya jioni alipofika, Roseline alikuja kuchukua chakula cha usiku kujikoni. Basi akafika hapa sebuleni na kukaa. Sasa ile wakati anapiga tu kijiko kimoja, akasikia simu yake inaita. Akanyanyuka hapa haraka haraka na kwenda. Sasa muda huo huo Veronica naye akawa anashuka huko chini. Akabaki anashangaa, mbona kuna chakula hapa kwenye meza? Basi akafika hapa kwenye meza na kukaa. Lakini huku chumbani kwa ndugu yetu, kumbe Chika ndo alikuwa amempigia simu, maana mara ya kwanza si hakupokea simu yake. Sasa Roseline akaanza kulalamika kwa Chika kuwa amemletea mtu wa namna gani? Yaani mtu ambaye anapenda muziki yuko rafu rafu tu. Akamwaga cheche nyingi sana. Sasa baada ya kumaliza kuongea na simu, akawa anashuka zake hapa chini. Alipofika hapa akashangaa mbona chakula chake hakipo. Akatinga mpaka jikoni, anashangaa anakutana na vyombo tu. Yaani Veronica alikula msosi afu akaleta mpaka vyombo jikoni. Basi akatoka huku anamuita Veronica kwa nguvu. Veronica akawa anakuja haraka haraka, nadhani labda kuna mwizi. Akashika kopo la maua huku anauliza mwizi yuko wapi? Veronica, wewe ndio umekula chakula changu kilikopo kwenye meza? Ah, una sasa unanipa mapresha mimi nikajua ni mwizi. Roseline alimind. Akanamwambia kuanzia leo atakuwa anaishi kwa mipaka humo ndani. Maana hivi Veronica ana chumba chake na akitaka kukaa sebuleni au kutumia jiko lazima apate ruhusa kutoka kwa Roseline. Veronica ndo kwanza anamcheka. Sasa kesho napo tunadondoka ofisini kwa babake na Jav, ambaye Jav ndo mpenzi wake na Roseline. Na muda huo huo Roseline akawa anaingia humo ndani. Basi mzee akawa anamkaribisha mkwe wake. Basi baada ya Roseline kukaa, mzee akanamuuliza huko atokapo pakoje? Maana Roseline alienda Uingereza kwa ajili ya kufuatilia mirathi ya kampuni ya babake. Roseline akamwambia kuwa amepata baadhi ya document, kwa anamshukuru sana huyo mzee kwa kupambania kampuni ya babake. Hutakiwi kunishukuru. Baba yako alikuwa ni mtu bora sana kwangu. Ndio maana hata mimi nataka nilipe fadhila kwa kukusaidia wewe kupata na kazi. Sasa huyu mzee alikuwa ameshamwahidi Roseline kuwa atampatia kazi kwenye kampuni yake na isitoshe atafuatilia mali za baba yake. Basi akamruhusu Roseline aende kujiunga na wafanyakazi wenzake humo ndani. Basi kesho palipokucha tunadondoka ofisini bwana. Tunamwona yule Jave ambaye ni mpenzi wake na Roseline Yupo na kamchepuko kake. Inaonekana ni kamfanya kazi kwa humu ndani. Sasa muda huo huo Roselyn naye akaingia. Mwamba akashtuka, afu akashtuka kitajiri, yani hamna pressure wala nini. Akawa anazidi tu kujiweka sawa. Basi akaanza kuwatambulisha. Akanamwambia Roselyn huyu mdada aliyemkuta naye anaitwa Anita, afu ni mfanyakazi mwenzake. Akaanza kumtambulisha Roselyn naye kwa Anita. Anamwambia Anita kuwa Roselyn ni mpenzi wake. Ah, nimefurahi kwa kufahamu mchumba wa Jeff. Roselyn akabaki anashangaa. Tutaongea baadaye sawa. Kisha ka Anita kakaka anaondoka kwa mbwembwe, lakini Roselyn akashangaa. Huu ni ushetani wa namna gani? Akanamlaumu mpenzi wake, hii ina maana gani? Yaani anamtambulisha mbele ya mdada mwingine afu bila wasiwasi. Mchizi akamwambia hii ni sehemu ya ofisi, hana haja ya kugombana gombana hapa. Kwa akanamchukua ili aweze kumuonesha sehemu zake za kufanyia kazi. Haya maisha bwana. Lakini sasa baadaye tunadondoka huku nyumbani. Tunamwona Veronica kakaa kwenye kochi huku anapiga msosi. Sasa muda huo huo Roselyn akawa anaingia humu ndani. Huku anamuuliza Veronica, hii ina maana gani? Veronica akabaki anamtazama kwanza. Hivi wewe una shida gani? Unapofika sehemu unatakiwa usalimie kwanza. Hebu ngoja kwanza nawe usinipande kichwani. Sasa Roselyn anamlalamikia Veronica kuwa anakula chakula pa sebuleni baadaye kwenda kula kwenye dining. Yaani Roselyn anajikuta ni mtu mwenye mahasira tu. Anakuwa na panic hata kwa vitu vidogo. Basi wakazidi kupishana tena makauli hapa. Roselyn akaamua aondoke tu. Sasa siku nyingi nazo zikapita na leo Roselyn akawa anakagua zile dokumenti za kampuni ya babake. Lakini akawa anashangaa hizi dokumenti maana kuna vitu kama havielewi hivi. Ila wakati amekaa hapa akasikia kuna mtu anagonga hodi. Roselyn akamruhusu aingie. Kumbe anaingia hapa ni Jack ambaye ndo mpenzi wake. Mchizi akawa anamuuliza anafanya nini? Roselyn akamjibu ni dokumenti za kampuni, lakini simwache babangu afuatilie kama alivyosema. Naelewa, lakini ndo nikae. Mpenzi, hili jambo litakuchukulia muda. Sawa, inanibidi na mimi nifanye hivyo hivyo. Sasa Mwamba akawa anamshawishi sana Roselyn. Anamwambia achane na hizi document kwa sababu babake akasema anazifuatilia. Kwa kuwa Roselyn naye akaonyesha msimamo wa kutokuacha kuzifuatilia hizi document, Mwamba akanyanyuka kisha akafika hapa na kuchukua hizi document na kuzitupa kwenye meza. Akawa anazidi kuchukua kila karatasi na kuitupa tu. Afu akamtaka Roselyn ampe unyunyu, kisha akaanza kumbusu. Lakini Roselyn akawa hataki hichi kitu, akawa anamsukuma. Shida nini tena? Mimi nataka nikukisi mchumba wangu. Hebu acha bwana, sio sasa hivi eti. Sasa mchizi akawa analazimisha sana, lakini Roselyn akaona amsukume tu, maana aliona jamaa hamuelewi. Kisha akawa anachukua dokumenti zake na kuzipanga. Lakini sasa mchizi akawa analazimisha, ila Roselyn akamjibu kuwa kwa nini wakikutana wote jamaa anataka tu mapenzi, anashindwa hata kumsaidia kwenye swala zito kama ile, yeye anawaza unyonyo tu. Mwamba akakasirika, akamuuliza kwa hiyo wazazi wake walipofariki ndio imekuwa sababu ya yeye kubadilika. Roselyn akamwambia ni kwa sababu hajawahi kufiwa na wazazi, ndio maana anaona hili jambo ni la kawaida. Unaongea nini wewe? Hujui kama mimi nimeshampoteza mama yangu na nilipona ndani ya mwezi mmoja? Sasa Roselyn akamwambia aache kuwafananisha wazazi wake na mama yake, kwa sababu mama yake na Java alimtelekeza Java akiwa mdogo na akamrudia mume wake baada ya Jeff kuwa na miaka 30. Na sababu ya kurudi ni baada ya mama yake na Jeff kupata saratani, kwa akamrudia mume wake ili apate pesa za matibabu, na hicho ndo kikawa kifo cha mama yake na Jeff. Mwamba alikasirika, alafu akamniga Roselyn haraka haraka, alafu akawa anamwambia wewe mwanzo na mwisho kuzungumza maneno machafu juu ya mama yake. Kisha mchizi akanyanyuka na kuondoka. Roselyn hakuamini maskini. Sasa majira usiku alipofika wakati wa kulala, Roselyn kalala zake hivi akawa anasikia kelele za mziki. Basi akakurupuka kutoka pa kitandani, maana alijua Veronica tu ndo atakuwa ka play. Basi akafika pa kwenye mlango wake na kuanza kugonga kwa nguvu. Veronica anafungua hivi, lakini akawa ni mtu mwenye mahasira. Basi wakaanza kuzozana tena. Roselyn anamwambia Veronica aache kuplay mamiziki yenye sauti kubwa wakati wa kulala. Veronica ndo kwanza anamwambia yeye analipa kodi, kwa hiyo wasiingiliane. Basi hichi kitu kinamuumiza sana Roselyn. Sasa kesho napo palipokucha, Roselyn akawa anakuja ofisini na gari yake kama kawaida. Lakini sasa alipomaliza kupaki gari, kuna mzee alikuwa anaongea na babake na Jaffa afa akawa anaondoka. Roselyn akashtuka sana baada ya kumuona huyo mzee, maana alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya baba yake, afu isitoshe na yeye alikuwa ni msaliti. Basi akachukua simu yake haraka haraka na kumpigia rafiki yake Chika. Akamwambia kuwa amemwona Mr. David anaongea na babake na Jeff. Isitoshe Roselyn anamfahamu kuwa Mr. David ni mmoja wa wasaliti katika kampuni ya baba yake. Basi akashuka kwenye gari na kuingia humo ndani. Lakini humo ndani babake na Jeff akawa anaongea na mwanae. Ni kama kuna mambo yanasisitizana hivi ya siri. Muda huo huo kuna mtu akawa anagonga mlango. Sasa huyu mzee akamruhusu aingie ndani. Sasa anayeingia hapa kumbe ni Roselyn. Huku mzee akawa anafunga dokumenti haraka haraka. Sasa Roselyn baada ya kusalimia akamwomba Javi anataka aongee naye kidogo, maana si kipindi cha nyuma ametoka kugombana. Mchizi akamwambia atamkuta tu nje. Sasa Roselyn baada ya kukaa hapa akawa anamwambia babake na Jeff kuwa amemuona hapo nje yupo anaongea na Mr. David. Kwa hiyo anamtaka ajiepushe sana na huyo jamaa, maana hii ndio anguko la kampuni ya baba yake. Lakini mzee akamwambia hili ni swala la kibiashara, kwa hiyo hawezi kufuata ushauri wake. Roselyn akajikuta hana hata cha kuongea, akaomba ruhusa tu akaendelea na kazi zake. Ila sasa alipotoka huyu mzee akamtazama, Alafu kama kuna kichwa kama kinoti hivi. Ila huku nje Roselyn akawa anamuomba sana msamaha Jeff. Huku anamwambia amsamehe kwa kilichotokea, lakini akamsihi akae mbali sana na Anita maana ukaribu wao unamuumiza. Akawa anamwambia kama inawezekana aje nyumbani ili waweze kujadili. Mchizi ndo kwanza anajibu kwa kujisikia, kisha akasepa. Ila haya mahusiano ya namna hii anyway hatuyajui. Sasa siku iliyofuata Roselyn akaamua mshirikishe rafiki yake Chika mikataba yote pamoja na dokumenti za kampuni. Lakini sasa wakati anapitia akagundua mbona kuna tarehe ambazo zimepishana hapa. Yaani tarehe ambayo babake na Roselyn anajihusisha na shughuli za ovyo ni kipindi ambacho hata yeye hakuwepo hapa nchini. Na Roselyn akathibitisha akasema kipindi hicho hata babake hakwenda Uingereza, kwa hiyo kuna kitu kama kimefojiwa hapa. Huyu Roselyn anapambana sana kurudisha mali za babake, na isitoshe hana hata mtu mwingine wa kumpambania, maana inasemekana babake alikuwa anajishughulisha na shughuli haramu. Sasa kesho napo huko ofisini tunamwona babake na Jeff yupo na watu fulani hivi. Hapa yupo Mr. David pamoja na yule wakili wa mara ya kwanza tuliomuona anaitwa Barist. Sasa kumbe Roselyn naye alikuwa kwenye gari afu akawa anawatazama sana hapa. Hawa wazee na wenyewe wapo tu wanaagana. Sasa baadaye humo ofisini wakati mzee anaongea na simu, Roselyn akaingia kwa hasira. Mzee akabaki anamshangaa. Akamwambia mbona apigi hodi? Basi Roselyn akamwomba msamaha, lakini akamwambia amemwona nje yuko na Mr. David pamoja na Barist, wakati hao watu ni adui kwake. Kwani wewe ni nani unaniuliza swali kama hilo? Baba, lakini hutakiwi kukaa karibu na maadui zangu. Mzee kusikia hivyo akaanza kumwakia. Sasa Roselyn anadai kuwa wale wazee ndio sababu ya kampuni ya babake kutapeliwa, lakini akabaki anashangaa kwa nini babake na Jeff anakuwa anashirikiana nao, alafu wakati huo babake na Jeff amemwambia anafuatilia mali za kampuni ya babake. Sasa kutokana na hiyo hasira, Roselyn akamwambia anaacha kazi, kisha akaondoka hapa, maana walibishana sana. Sasa mzee naye akaa kama amechanganyikiwa, akampigia simu mtoto wake na akamuita humo ofisini. Lakini sasa wakati Roselyn anaondoka, jamaa akamuita. Akawa anamwambia kuwa kwa nini alikuwa anabishana na mzee wake kama vile wakati babake na Jeff anataka kumsaidia. Roselyn akamwambia haoni mtu mwenye msaada kwa upande wake, kisha akawa anaondoka kwa hasira hapa. Lakini sasa majira ya usiku alipofika, Roselyn alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Sasa na muda huu huu Veronica akawa anaingia anamletea chakula. Sasa Roselyn akataka kukikataa, maana yeye na Veronica huwa hivi. Veronica akamwambia aache kujishaua, ana njaa afu anashinda na njaa, na akamtaka ale hicho chakula, sivyo kula anamuoa meno. Roselyn ikabidi ale tu, akajikuta anafurahia mwenyewe maana chakula kilikuwa kitamu. Sasa kesho napo Roselyn alikuwa amekaa na rafiki yake Chika, akawa anamhadisia mchapo mzima jinsi ulivyokuwa. Yaani Jeff amekuwa ni mtu wa kupenda sana zinaa, alafu hana msaada wote juu ya Roselyn. Anazidi tu kumsihi eti kazi ya mwachie baba yake aifanye. Rafiki yake akabaki anashangaa. Sasa siku iliyofuata Roselyn alikuwa amekaa na Jeff. Sasa Jeff baada ya kumwomba msamaha akamuuliza Roselyn kuna kitu gani amekigundua. Roselyn akadai kuwa yani katika zile document ni kama taarifa zimepishana hivi. Hilo unalosema ni kweli, kwa sababu hizo document zimefojiwa afu zimebadilishwa mpaka tarehe. Sasa jamaa akashtuka baada ya kuongea hivi. Roselyn naye akaanza kupata wasiwasi sasa. Akawa anamuuliza amegunduaje kama hizo document tarehe zimebadilishwa. Sasa jamaa akaanza kujingatangata, akadai eti Roselyn alishamwambia hapana, sijawahi kukwambia hicho kitu. Jamaa akabaki anashangaa. Sasa Roselyn akazidi kumbana jamaa, akawa anamwambia amwambie ukweli, amejuaje tarehe zimebadilishwa? Mchizi akaona kama anasumbuliwa hivi, akanyanyuka akamwambia anataka kuondoka maana kuna sehemu anawahi. Sasa Roselyn akamuwahi kisha akamzuia, akataka amwambie ukweli. Sasa haya marumbano Veronica kumbe anayasikia, lakini huko sebleni mchizi anamtaka Roselyn ampishe. Roselyn naye akawa anakataa, anataka amwambie ukweli. Ila huku Veronica anawaza mbona kelele zinazidi kukua hivi? Jamaa na huku Roselyn akaona kama anamletea shida, akamsukuma kwenye kochi kisha akaanza kumniga. Veronica akawa anatoka haraka haraka maana alisikia zile kelele, lakini huku jamaa yupo anampiga tu Roselyn. Basi Veronica akakimbia huko jikoni haraka haraka, ila huku mchizi anazidi kuniga tu mpaka Roselyn anaishiwa pumzi. Lakini kwa bahati nzuri Veronica akaja na lungu kisha akampiga jamaa, na Roselyn akapata nafasi ya kukimbia sasa. Huku Veronica akawa anamfokea jamaa na akawa anamtaka aondoke hapa. Sasa mchizi akasimama, lakini alikuwa kama hajiamini hivi, huku Veronica anamfukuza tu. Basi jamaa akaamua aondoke. Sasa Veronica akamuuliza Roselyn yupo sawa? Roselyn akamjibu kwa hasira, alafu akasepa. Veronica akabaki anashangaa, haya ni mapepo au ni nini? Lakini Roselyn alipofika huku chumbani alikuwa analia sana ise. Akawa anamwambia Mungu, mbona haya sio maisha yake? Maana hakuna mtu hata mmoja ambaye anataka kumsaidia. Sasa wakati analia, kumbe Veronica akawa anamsikia. Basi kesho palipokucha, Veronica alijitahidi sana akakaa na Roselyn. Akawa anamwambia kuwa ana mpango wa kumsaidia, atamtafuta mjomba wake afu amtafute mwanasheria wa siri. Hii yote ni kwa ajili ya kupata taarifa na ukweli. Lakini kuna kitu inabidi waanze nacho. Inabidi wamchukue mpenzi wake na Roselyn ili waweze kuambia ukweli. Lakini Roselyn akaanza kumtetea Jeff. Akawa anamwambia mbona anaonekana hana shida, kwa nini waanze kumsumbua mtu wa watu? Na isitoshe atafikaje hapa wakati wamegombana? Veronica akampatia mbinu. Akamwambia jidai anataka kumpa unyunyu, maana mchizi sana shida sana na unyunyu. Basi wakakubaliana kuwa itakuwa hivyo. Sasa siku iliyofuata kweli bwana, Veronica akawa amemleta mwanasheria humu ndani, na mwanasheria akapitia dokumenti zote na akawaahidi kuwa atalifanyia kazi, maana hii ni kesi ni nzito sana. Isitoshe inaonekana hata tarehe zimefojiwa. Lakini sasa siku iliyofuata Roselyn alimpigia jamaa akamwambia anataka aje hapa nyumbani, maana kuna ufunguo aliuacha, na isitoshe anataka ambless unyunyu. Kweli bwana, mchizi naye akatinga. Basi Roselyn akawa anamkaribisha tu humu ndani, lakini mchizi akadai hataki mambo mengi, anataka ufunguo wake na unyunyu. Kwa nyuma huku kumbe Veronica alikuwepo. Basi akamsogelea na akampiga gongo la kichwa. Mchizi akadondoka chini. Veronica naye akaanza hadi kuogopa. Roselyn alikuwa ameshakula kona kitambo sana. Sasa baadaye mchizi alikuwa amepigwa kamba, alafu akamwagiwa maji kwa ajili ya kuamshwa. Alivyoamka hapa akawa hajielewi. Lakini Veronica akawa anamwambia mwambie ukweli, anajua nini kuhusiana na kifo cha babake na Roselyn. Jamaa akawa anataka kukataa, lakini Veronica akawa anazidi kumkaba tu. Lakini mchizi akawa anazidi tu kukataa, anadai hajui chochote na anaomba aachiwe. Basi Veronica akaona utani, akanyanyuka hapa na kutoka. Sasa alivyotoka mchizi akawa anamwambia mpenzi wake amfungue basi aondoke, lakini Roselyn akamwambia sasa aseme tu ukweli. Na muda mchache Veronica akawa amekuja na kidumu, akanamwambia hii ni tindikali, kwa sivyoongea ukweli anamnywesha. Basi Veronica akamsogezea mpaka kwenye mdomo, mchizi ikabidi afunguke sasa. Basi mchizi akaanza kufunguka kila kitu, akadai kuwa mama yake pamoja na babake na Roselyn walikuwa na mpango mkubwa sana wa kibiashara. Sasa huo mpango kama ungekamilika, kampuni babake na Jeff ilikuwa inaenda kufilisika. Kwa hiyo akaona njia nzuri ni kumuua babake na Roselyn pamoja na mama yake, kisha zikafojiwa document ili kampuni isikue. Roselyn alikasirika, akachukua ile tindikali akammwagia jamaa. Mchizi akaanza kupiga kelele na kulia, wewe hebu kaa kimya, hayo ni maji bwana. Kumbe Veronica aliweka maji aise, ila hichi kitu kilimuumiza sana Roselyn. Sasa baadaye walimfikishia taarifa huyu mwanasheria, maana alikuwa amerekodi kila kitu. Mwanasheria naye akamwambia kesi inaendelea vizuri, maana wameshapata ushahidi wa kwanza. Sasa siku iliyofuata walikuwa wameshinda kesi bwana, na Roselyn akawa amerudishiwa mali zake, na jamaa pamoja na baba yake wakawa wamekamatwa, na ukaribu wa Roselyn pamoja na Veronica ukawa umeanza kutisha. Sasa na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Lakini pia usisahau kujiunga na channel yetu ya WhatsApp na link iko hapo chini kwenye comment section. Hii movie inafahamika kama Under This Roof, na mimi unanisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.